Sasa tukiendelea na wajibu wa mzazi, mzazi pia ana wajibu wa kuwa kama daktari kwa mtoto wake. Kama daktari kwa namna gani? Mzazi anatakiwa ahakikishe mtoto wake anakula, na sio tu kula, kula chakula bora ambacho hakiwezi kumletea shida. Usimwache tu mtoto anakula vyakula vya ovyo ovyo, mara na matumbo, mara hiki. Lakini kama daktari kuhakikisha kama ni mtoto mdogo, mathalani mtoto mchanga au chini ya umri wa miaka 2 mingapi, ambaye hawezi kujieleza, ukiona tu kuna dalili fulani fulani, mtoto analia sana au dalili ambazo si njema, wewe kama mzazi unajua sio kawaida yake, mwaishe mapema akaonane na mtaalamu, kwa maana ya daktari, peleke hospitalini. Haimaanishi kwamba mzazi kama daktari wewe una wajibu wa kumtibia, hapana. Ukiona hizo dalili unachukua wajibu kama daktari kumwaisha katika sehemu ambayo inaweza ikawa ni msaada kwake. Usisubirie mpaka hali yake iwe mbaya zaidi, unamkimbiza hospitalini ikiwa tayari mtoto ameshafikia kwenye hatua mbaya. Lakini mzazi kama daktari unatakiwa uhakikishe kwamba mtoto wako anakuwa msafi. Kuna mtoto ukimwona mpaka unavutiwa, unatamani hata kumbeba, msafi. Hongereni sana wazazi ambao mnakuwa na tabia hizo za kuwapenda watoto wenu. Kuna mzazi mwingine ukimwona mwenyewe anavutia, ni kama akanyage ardhini, lakini ukimwona mtoto wake utashangaa, unasema kweli huyu ndio mzazi wa yule mtoto ambaye sio tu mchafu, hata hizo nguo zenyewe pia hana vile vile. Tuwapende watoto wetu, tuwaweke katika misingi ya usafi, tuwafanye na wengine pia wawapende. Hakikisha mtoto wako anaoga, na kama amefikia umri wa kuweza kama amefikia umri wa kuweza kuoga, aoge mwenyewe. Kama bado umri wake, basi aogeshwe, na kama umri wake wa kuogeshwa, hakikisha wakati unamuogesha unamkagua mwili wake ili kubaini kama kuna changamoto yoyote, labda majeraha madogo madogo. Watoto huwa wanatofautiana, wengine wanashindwa kuongea, anaweza kama na kijeraha kidogo mpaka inafikia hatua mambo yanakuwa magumu. Mkague mtoto wako hmm? Lakini mfundishe mtoto wako tabia ya kuoga, hata kama bado akifikia umri fulani, huku ukiwa unamsimamia. Usitake tu unamwanzisha moja kwa moja oga mwenyewe. Mtengenezee kwanza tabia ikiwa anaenda nayo taratibu. Lakini kingine, mzazi kama daktari una wajibu wa kumfundisha mtoto wako tabia za kuwa anakuwa msafi, ikiwemo kusafisha sehemu anakolala, kwa maana ya chumba chake. Awe anasafisha, awe anatandika kitanda. Kama umri wake bado, msafishie na mtandikie. Unakuta kuna vijana wengi sana, watoto wa kiume, kutandika kitanda ni mtihani. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu wameshajengwa katika misingi hiyo. Mzazi hajamjenga mtoto huyo kuweza kuwa na utamaduni wa kuwa anatandika kitanda. Kama yeye umri wake bado kutandika, wewe mtandikie ili mtoto akilini imjengee picha ya kwamba kumbe kitanda huwa kinatakiwa kitandikwe wakati anatoka. Lakini wewe unasema akikuwa atatandika mwenyewe, anapata wapi huo misingi ya kuwa kitanda kinatakiwa kitandikwe? Na kama amefikia hatua ya kutandika yeye mwenyewe, msimamie, kagua chumba chao kipo safi, ametandika kitanda, na ukague na mazingira mengine yako salama, hakuna vitu vya ajabu ambavyo wanaingia navyo ndani ambavyo ni hatari hata kwa wao wenyewe, hakuna visu, mapanga na kadhalika na mambo mengine ya ovyo. Kagua. Mzazi, hakikisha mtoto wako anafua nguo. Kama hajafikia umri wa kufua mwenyewe, mfulie nguo kama ambavyo mwenyewe unafua nguo zako zikiwa safi, na yeye afuliwe nguo vizuri. Kumbuka, usichoke kufua ili kwa sababu mtoto anachafua. Mtoto kuchafua ni sehemu ya maisha yake. Kumbuka, mtoto ana haki ya kucheza na mtoto hawezi akakosa kuchafuka. Kwa hiyo huwezi ukaacha kumfulia kwa sababu mtoto anachafuka sana. Ha, sio kweli. Mwache anapochafuka, kama anapitiliza sana, unamwambia mwanangu, kwa mapenzi tena, usicheze kwa labda kama anacheza sehemu sio salama, usicheze katika sehemu hizi na hizi, unachafuka sana. Lakini usiache kumfulia, fulie nguo. Lakini mzazi, hakikisha mtoto wako unamfundisha usafi wa kinywa.
Je, umemfunza mtoto kupiga namna gani anasafisha meno yake? Tumezoea maarufu kama kupiga mswaki. Umemfundisha? Au ndio mtoto anakuwa kuwa tu mwenyewe tu, hata hajui kupiga mswaki, anapalaza palaza tu meno, baadaye magonjwa ya meno yanakuwa mengi sana kwa sababu hajui usafi wa kinywa. Fundishe mtoto namna gani unatakiwa usafishe meno yako, na awe anafahamu unasafisha mara ngapi, na wakati huo usimfundishe kwa kumwambia tu, na wewe mwenyewe wakati unafanya hicho na yeye anakuona unafanya wote, mtengenezee utamaduni huo. Lakini mzazi, mkague mtoto wako mabadiliko ya mwili wake. Mfano, mabadiliko tunayozungumzia hapa ni kama vile barehe, mtoto akibarehe, mzazi una majukumu ya kuhakikisha kwamba unachukua hatua gani baada ya kugundua mtoto wako amefikia hatua hiyo. Ni muhimu sana. Na wakati mwingine unaweza usimkague mwili ukakagua kupitia kuzungumza naye. Tengeneza utamaduni wa kuwa unamfanya kuwa rafiki kwenye kuzungumza, ili awe huru kuongea na wewe. Akiwa huru atakwambia vitu, lakini ikiwa wewe umekuwa kama mtu unaitisha kama simba, atakuogopa kuambia, hata kama ana jambo lake. Hata akiwa na kidonda sehemu ya siri atashindwa kukwambia. Akiwa na kipele atashindwa kukwambia. Akiwa amefanyiwa unyama atashindwa kukwambia. Hakikisha unaongea naye ili kama anafanyiwa jambo la tofauti au mwepesi pia kukwambia.